Visiwa vya amani Zanzibar, wageni karibuni Zanzibar, utu tuna uthamini Zanzibar, tunajua ihsani Zanzibar. Karibuni, karibuni Zanzibar, karibuni, karibuni Zanzibar, karibuni, karibuni Zanzibar, karibuni, karibuni Zanzibar. Zanzibar ya maendeleo, ndio Zanzibar ya leo. Zanzibar ya maendeleo, ndio Zanzibar ya leo. Hongera kwa Rais Mwinyi, kazi yako tunaiona.
Leo hii tuko Kisiwa Panza. Lengo la kuja kwetu huku ni kuonesha filamu za maendeleo vijijini. Kwa hiyo tuomba wananchi wa Kisiwa Panza muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwanza ni msikivu, halafu ni mpenda maendeleo.
Sema hal jazaa'u al-ihsanu ila al-ihsan, hakuna malipo kwa mtu anayekufanyia mema isipokuwa naye umfanyie mema. Kesho kutwa akija na Mwenyezi Mungu 25, kwa kuwa anatupamba na sisi tuje tumpambe. Wapo wengi wanaopita, lakini yeye kanazidi kipimo kwa utendaji na utekelezaji. Kwa kusema ukweli, hatuna vya kumfanya. Kama ni neema na baraka atazidishiwa, ni mwenye, twamuombea Mwenyezi Mungu amjalie neema, ampe baraka, ampe afya.
Shukuru Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Baba Rais Hussein Ali Mwinyi, tumwambie kwanza asante sana kwa kupongeza kwa kazi na juhudi kubwa aliyoifanya kwa kujitahidi kwa kutusaidia wakulima wa mwani.
Yoyote ambaye kati yenu atakayefanya wema basi mzawadieni, na kama hamna cha kumzawadia basi mumtakie dua za kheri. Kwa kweli Mheshimiwa Rais sisi hatuna cha kumpa, lakini pia tumtakia dua za kheri Mheshimiwa Rais aweze kutuongoza sisi kwa upendo kama ambao wanao, lakini pia tunamwombea dua Mheshimiwa Rais kwamba aendelee na uongozi wake mpaka pale Mungu alipompangia. Kwa kweli uongozi wake tunausapoti, tunaukubali.
Mfumo alioleta kwa kusema kwamba sema na rais, ili ni jambo zito sana, kubwa sana, linalowapa mafanikio watu. Kama utakwenda sekta fulani watatizwa, kama mahakamani watatizwa na ukakosezwa haki yako, basi ukenda sema na rais, bala kuonekana kwamba huyu kiumbe hana uwezo lakini kanavungwa vungwa, basi ukienda sema na rais utatatuliwa.
Boti ambazo kwamba kazitoa katika shehia ya Kisiwa Panza ni boti zisizopungua 21. Miongoni mwa watu ambao pia wamebahatika katika boti hizo, mimi ni mmojawapo ambao kwamba natokea katika kikundi cha Faraja Cooperative Society kikipatikana katika shehia hii Kisiwa Panza. Kiukweli niseme tu kwamba kupitia boti hizi tumefaidika mambo mbalimbali. Kupata hii boti pia tumepata manufaa mbalimbali, ikiwemo sisi tuliomba katika mradi wa IUCN unaojishughulisha sana masuala ya mazingira, lakini pia na uchumi blue kutoka Ocean Hub of Africa. Tumebahatika na kupata mafunzo katika mji wa Tanga, sehemu ya Tanga Beach Resort, na miongoni mwa mafanikio tulipata ufadhili wa shilingi milioni 32 ndani ya kikundi chetu.
Lakini tusingalizipata pesa hizo, lakini tulizipata kutokana na utaratibu ambao kwamba kauleta Mheshimiwa Rais wa kikundi na vikundi vikajisajili, hatima yake tukapata viboti.
Mpe tena hongera Rais kwa kutufanyia juhudi kubwa, kwa sababu ilikuwa ni kazi kubwa ya wakulima wa mwani kubeba mwani kwa mabega kutoka sehemu ya kulima mpaka sehemu ya kuanika. Lakini kwa juhudi zake adhimu na kujali raia wake, akaona raia wangu wana changamoto, akakaa chini akaliangalia kwa kinywa kizito au kwa nafasi pana. Basi Mheshimiwa Rais akafika pahali akaona yeye ni baba wa ulezi, akaona nao walea wanapata shida, akatuletea vifaa vya kutubebea mwani, akatuletea kamba, akatuletea boti, akatuletea mashine. Kwa juhudi zake yeye, kwa uwezo wa Mungu tuseme alhamdulillah. Twamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi yake aliyoifanya.
Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kutokana na kazi zake mzito anazozifanya na shukurani kubwa sana ambazo kwamba ametuletea maendeleo, kwa sababu Kisiwa Panza ilikuwa tukitaka vuka mpaka tutumie vitumbwi, leo tunatumia maboti alhamdulillah. Tunatumia maboti alhamdulillah. Kwa hivyo tunamuomba Rais wa Zanzibar aliangalie tena tuta hili ili kwamba kunusuru vizazi vyetu vinavyotoka shule ya Kisiwa Panza kutoka Mtondoni kuja Kisiwa Panza.
Maslahi ya wazee, pamoja na kwamba hakuanzisha, alianzisha Dr. Shein, lakini Dr. Shein alika shilingi 20,000. Yeye akaona raia zangu kwa shilingi 20,000 vipi haziwatoshi, akatuwekea 50,000. Neno ambalo kwa mzee kama mie au zaidi ya mie, mwezi mmoja shilingi 10,000 haipati. Lakini yeye Mungu akamjalia kwa kuwa yuko karibu na raia zake na awajua walivyo, ametuwekea 50,000.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwamba uje Kisiwa Panza kwa ajili ya kututembelea ili kuangalia mustakabali nzima wa kimaendeleo katika shehia yetu ya Kisiwa Panza.
Tunamhamu sana Mheshimiwa Rais, tunataka afike na sisi katika kisiwa chetu hichi Kisiwa Panza.